Mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Baadhi ya wakazi wa Kiwalani wameomba wawekezaji hususan waliowekeza viwanda mbalimbali kuwa na tabia kujitokeza kushirikiana nao katika masuala mbalimbali ya kijamii kutokana na wao ndio majirani zao wenye uwezo wa kiuchumi na kipato. Wakizungumza na Kurasa wamesema kuwa wingi wa malori makubwa katika maeneo yao huharibu miundombinu mbalimbali, hivyo ni muhimu kwa wawekezaji hao kufanya marekebisho kabla hata ya kuikimbilia serikali.
Ni kero kubwa sasa hivi njia hii. Mpaka kazi wapo, mpaka miundombinu ni mibovu kutokana na kazi wapo. Mvua ikinyesha yale madimbwi uko ndani kukauka, mvua ndogo kukauka siku tatu. Kwa hiyo kwanza ungeingia huko ndani miundombinu ungeona bosi. Wawekezaji, cha kwanza tunalia na wawekezaji. Kwa hiyo tunawaomba pamoja na mashauri watufikirie.
Tunashangaa sana sababu barabara zote huku zote zimepigwa lami zote, kasoro hii ya Bombom Kijiwe Samli. Yani ni kero kama unavyoona madimbwi, magari tabu. Kwa sisi tunaomba tunawaomba, tunaomba kweli kweli hii kero watumalizie.
Tuendelee na Kurasa. Dawati la jinsia mkoa wa Manyara limeanza kupata taarifa za vitendo vya ukatili wa kijinsia kutoka kwa watoto ambao hawakuwa tayari kuzungumzia vitendo hivyo kutokana na vitisho walivyokuwa wanapewa, na sasa wameanza kuvunja ukimya baada ya kubaini kuwa wao ndio waathiriwa wa vitendo hivyo kufuatia serikali kuweka wazi rasmi namna watakavyo walinda. Hayo yanajiri baada ya kupata elimu kwa wadau wa maendeleo wakishirikiana na dawati la jinsia, ikiwa chanzo ni watoto wengi kuwa wasiri.
Tunapokuja shule hizi za msingi, tunaamini kabisa kwamba kuna watoto ambao wanabakwa, kuna watoto ambao wanalawitiwa. Lakini pia tunapomaliza kutoa elimu huwa tunapata feedback kutoka kwa watoto. Kuna watoto tunaoongea nao ambao wanasema ni kweli.
Watoto wenzenu wengine wanapitia changamoto za ubakaji, zinawaletea madhara katika maisha yao. Kwa hiyo toeni taarifa mnapopitia changamoto hii, sawa eh? Kama ni nyumbani, kama ni shuleni, mahali popote pale, usikubali mtu yote asikulaghai wala asikutishie kwamba ukisema utakufa. Hapana, tafuta mtu unayemwamini, toa taarifa. Tunaelewana eh?
Wazazi wawe karibu na watoto, wawe wanakagua watoto wao pindi wanaporudi kutoka shule, wanapoenda shule, wajue mtoto wake, mzazi afahamu mtoto wake yukoje, yuko kwenye hali gani.
Tuendelee kuwaelekeza watoto wasio wasiri, kwa sababu usiri unachangiwa na nini? Zile ahadi ndogo ndogo, leo nitakupa pipi, kesho si nitakupa nini, basi usiseme. Hii hali ya usiri ingeweza kuondoka, na imani asilimia kubwa ya haya matendo ya ukatili wa kijinsia yangekwenda kupungua sana.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Barabara iliyokuwa korofi katika mtaa wa Mbezi Kati, kata ya Mbezi Juu, eneo la Maendeleo katika wilaya ya Kinondoni mkoani Dar es Salaam imekarabatiwa na kuwarahisishia wananchi shughuli zao za kila siku, maana hapo awali ilikuwa na changamoto kubwa kwa zaidi ya miaka miwili na nusu. Wakizungumza wananchi hawa na mwenyekiti wa mtaa huo, wamesema kwamba mipango ya muda mrefu ni kuweka mitaro ya kuzuia maji ya mvua na ikiwezekana lami huko mbeleni.
Yaani kwamba kwa sasa hivi tofauti tunauona, tofauti na mwanzo. Unajua mwanzo kidogo njia ilikuwa ni mbovu, hata kwenye usafiri kama hivi jinsi tulikuwa tunatembea yani inakuwa ni shida kidogo, lakini the way jinsi walivyoitengeneza sasa hivi imekuwa different, yani utofauti upo kidogo, sasa hivi imekuwa nafuu tofauti na mwanzo.
Kwa zamani sengine ilikuwa tu kwenye changamoto ya kupata utekelezaji sengine wa kufanya mambo yaende kwa wakati. Pengine tusemee kama sasa hivi tuseme mitaro, mvua zikinyesha maji sehemu za kwenda na kupoa hamna, kwa bado zinaendelea kama kumonyeka pembeni nini.
Mipango ya muda mrefu ipo, na kweli hata juzi Mheshimiwa Diwani alilizungumzia hili kwamba barabara zote hizi ambazo haziko kwenye kiwango cha lami zinatakiwa kuwekwa mitaro ya pembeni. Lakini pia hii iko kwenye mpango maalum wa kuwekewa kufanywa kwamba ni barabara ya zege au lami.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kuangalia Kurasa. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kuletea Kurasa kwa leo, jina langu ni Exaudi Mtei. Endelea kuangalia vipindi bomba na makini kutoka hapa EATV.
Kurasa.